Leo kamati ya kudumu ya Bunge ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma, yani PIC, imefanya ziara ya kutembelea benki yetu ya TCB, yani Tanzania Commercial Bank. Lakini pia tumepokea taarifa ya hali ya uwekezaji ambayo serikali inafanya kupitia benki hii na taarifa ya utendaji wa benki hii, ambapo tumeona mambo mengi tu na ambayo kimsingi Watanzania wanapaswa kuyafahamu. Jambo la kwanza, benki hii ni benki ya kimkakati ambayo serikali imekuwa imeweka mtaji wake hapa. Kama mnakumbuka, mwaka jana benki hii ilipewa mtaji wa bilioni 133, mtaji ambao kimsingi umeisaidia sana kupiga hatua. Lakini sasa ukiangalia pia juzi tulipokuwa tuko TRC, tulitembelea tukaona namna ambavyo SGR imeanza kufanya kazi na namna ambavyo TRC wanashirikiana na TCB kwenye kukusanya mapato kwa maana ya zile nauli za wasafiri, ambapo tumeona kwamba benki ya TCB ndio ambao wanasimamia ukusanyaji wa mapato ule. Kwa zile zote bilioni 22 ambazo zimekusanywa, kimsingi zimekusanywa kupitia benki ya TCB, kwa maana mawakala wake ambao wameweka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kukatisha tiketi. Na kimsingi TCB hawajaishia hapo tu kwenye kukusanya mapato kwa maana mashirikiano ya TRC. Kwenye taarifa yao tumepitia tukaona kwamba wamefacilitate ununuzi wa mabehewa, ambapo wamefacilitate upatikanaji wa LC kwenye ununuzi wa mabehewa ya SGR bilioni 198, lakini pia wamefacilitate LC kwenye ununuzi wa mabehewa ya ile treni ya zamani MGR bilioni 190. Lakini pia hawa wamemkopesha benki ya TCB wamemkopesha mkandarasi ya Merkez bilioni 30. Kwa hiyo unaweza kuona mchango mkubwa ambao benki hii imetoa katika mradi huu wa SGR, lakini pia na MGR, kwa maana miradi hii mikubwa ya TRC. Lakini jambo kubwa zaidi, ubunifu huu tunaupongeza sana kwa sababu umeleta mafanikio makubwa sana. Ubunifu wa namna hii huu na ubunifu mwingine. Benki hii ilikuwa ni benki msingi ambayo ilikuwa haifanyi vizuri sana, lakini kwa ubunifu ambao unafanyika kupitia benki hii, taarifa inaonyesha kwamba benki imepata mpaka mwaka huu mwezi wa 9 kabla ya kodi wamepata faida ya bilioni 35. Haya ni miujiza kabisa kwa benki au taasisi ya serikali kufanya mabadiliko makubwa ndani ya muda huu mfupi. Kwa kweli ni jambo ambalo linakushangaza. Amana zimeongezeka, ukiangalia kila sehemu wameimprove sana. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuipongeza benki ya TCB kwa maana kuanzia bodi, lakini mtendaji mkuu, lakini na management yote kwa kazi kubwa na nzuri ambao wamefanya. Kwanza kwa maana ya hayo mafanikio ambayo tunayaona, benki inatengeneza faida na inaendelea kukua, na sasa hivi wanategemea kutengeneza faida kubwa zaidi. Wana project kwamba mwaka ujao wa fedha waweze kutengeneza zaidi ya bilioni 65. Haya ni mawazo makubwa sana ambayo kwenye taasisi za serikali hatujazoea kuyaona. Sehemu nyingi ukienda utakuta wanafanya hasara kila mwaka, ukiwaambia mwakani utaanza faida hawana uhakika, lakini benki hii imekuwa ni taasisi ya mfano na lazima ipongezwe sana. Lakini pia la pili, kiacha kufanya kutengeneza faida ni hili la kushirikiana na taasisi za serikali kwenye miradi hii ya kimkakati ambayo kimsingi kama Watanzania wanahitaji. Sasa hii facilitation ya kununua mabehewa hayo ya TRC ambao mengine nadhani yanafika mwezi wa Januari, kwa maana yale ya mizigo, ni approach nzuri sana kwa sababu inakuwa inasaidia sana kwa ajili ya kuchochea maendeleo ya nchi yetu moja kwa moja. Kwa hiyo niwapongeze sana benki ya TCB, mnafanya kazi nzuri sana. La yangu tu ni kwamba malengo ambayo mmejiwekea ni mazuri sana, myasimamie kwa ukaribu ili yaweze kukamilika na kutekelezeka, na hatimaye ile tija ya uwekezaji ambao umefanyika na serikali na serikali inataka kufanya kupitia taasisi hii uweze kuonekana. Nategemea kuona manake nini, wanavyozidi kutengeneza faida wanatoa gawio serikalini.
Wakitoa gawio, hizo hela zina mfuko mkuu wa serikali ambao zitaenda Igunga kwa ajili ya kupeleka maji, itaenda Nkasi kupeleka maji, itaenda Kilimanjaro kupeleka maji, itaenda Kasulu hiyo hela kupeleka maji, umeme na huduma zingine. Kwa hiyo tunawategemea sana kama Tanzania kuhakikisha kwamba mnafanya kazi vizuri na mnaendelea kuleta faida kwa ajili ya kwenda kuwahudumia Watanzania. Asanteni sana.
Waandishi wa habari, kwanza nawashukuru sana kwa kutenga muda wenu kuja kuhudhuria kikao hiki na kuwahabarisha Watanzania kilichojiri leo. Leo kwa kweli tumepata fursa adhimu ya kuwakaribisha Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Uwekezaji wa Umma PIC chini ya mwenyekiti Mheshimiwa Vuma, na kwa kweli tumekuwa na kikao kizuri sana ambapo sisi kama management lakini na mwenyekiti wetu wa bodi amehudhuria, tumefanya wasilisho la kuelezea kamati ya bunge wapi TCB Bank tumetoka, tuko wapi na tunaelekea wapi. Na kwa kweli tumepata pia fursa ya kupata maoni yao na maelekezo yao mbalimbali ambayo tunaahidi kwamba tutayatekeleza. Kwanza pia nitumie fursa hii kuishukuru serikali yetu kupitia ofisi ya msajili lakini pia na Wizara ya Fedha. Mwaka jana wametuwezesha mtaji wa bilioni 131 ambao sasa kwa kweli ilitupa chachu ya kutekeleza huu mpango mkakati mpya wa miaka 5 na ambao sasa huu tuko kwenye mwaka wa kwanza wa utekelezaji wake, na tunafarijika tunapoona kwamba matokeo ya utekelezaji wa mpango mkakati huu unaleta tija. Kama Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati ya PIC alivyosema, mpaka mwezi wa 9 mwaka huu tumetengeneza faida kabla ya kodi ya bilioni 35, lakini ukiangalia pia na indicators nyingine kwa kweli zinatutia moyo kwamba tunaenda vizuri. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa kweli kuishukuru serikali, lakini pia kuwashukuru Benki Kuu kwa miongozo mbalimbali ambayo wameendelea kutupa, ofisi ya msajili wa hazina, lakini pia kubwa zaidi ni kuishukuru kamati hii kwa sababu imekuwa tukifanya nao kazi kwa karibu, wamekuwa wakitupa miongozo mbalimbali ambayo basi na sisi kuifuata hiyo miongozo imetuwezesha kwa kweli kufika hapa. Nitakuwa ni mchoyo wa fadhila nisipowashukuru wateja wetu, maana hawa kwa kweli ndio kiasi chachu kubwa zaidi ya sisi kuperform hivi. Kama hauna wateja ambao wanakuamini, hauwezi ukawa na performance kama hii. Kwa nawashukuru sana wateja wetu na niwaahidi tu kwamba tutaendelea kuboresha huduma zetu, tutaendelea kuwa wabunifu ili tuweze kukidhi na kuzidi matarajio yenu. Niwashukuru sana pia wafanyakazi wenzangu. Kwa kweli tumekuwa tukifanya kazi kwa pamoja, bila wao tusingeweza kuwa na mafanikio haya, na niwatie tu moyo kwamba tuendelee kuchapa kazi, tusirizike. Matarajio ya serikali kuhusu taasisi hii, na kama nilivyosema ni taasisi ya kimkakati, matarajio ya serikali ya taasisi hii kwenda kudrive social economic development agenda na kudrive financial inclusion ni kubwa. Kwa hiyo tuendelee kuchapa kazi ili basi hayo matarajio ya serikali yaweze kufika. Mwakani kwa kweli tumejipanga kufanya makubwa zaidi. Tutaendelea kufanya uwekezaji kwenye maeneo ya kidijitali ili tuweze kupanua zaidi wigo wa huduma kwa wateja wetu, lakini pia kuongeza tija, operational efficiency pia kwa taasisi yetu, na tunaamini basi kwa kukua zaidi tutaweza kuwagusa Watanzania wengi zaidi. Nawashukuru sana tena ndugu waandishi wa habari kwa kutenga muda wenu kuja hapa kusikiliza haya ambayo mmeyasikia na kuyaona, na tunaamini kwamba mtawajulisha Watanzania wenzetu. Nashukuru sana. Asante.